Kiswahili Radio Ngoma ya Amani, karibu kwenye kipindi chetu cha wasanii. Siku ya leo nimepata fursa kubwa kuweza kuona na makomedi wakubwa hapa nyumbani tarafani Fizi kwa ujumla, kwa sababu nakwambia kipindi kinalenga wasanii na watu tofauti. Vile vile nategemea kwamba leo itakuwa siku mojawapo wewe kufahamu mambo mengi kuhusiana na wasanii wetu wa comedy hapa kwetu nyumbani, ikiwemo wa kizazi kipya, vile vile Kaluta. Utaweza kuwasikia. Baba, mambo vipi?
Poa.
Leo wanapatikana katika mjengo mzima wa Kiswahili Radio Ngoma ya Amani leo hii. Sijui uweze kutuambia kitu gani kupitia kwanza hali ya afya ukoje?
Mi kuhusu hali ya afya yangu iko vizuri, namshukuru Mungu niko fresh.
Ya, labda watu wangetaka kujua ujitambulishe peke yako kijina zaidi wapate kujua naongea na nani kwenye mic hapo Radio Ngoma ya Amani.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya.
Ya, kama unavyosikia Jackson wa kizazi kipya, lakini haiko peke yake ndani ya studio bali na mwingine hapa. Mambo vipi?
Freshi.
Labda ungetaka kujitambulisha peke yako vile vile.
Ya, kwa majina naitwa Kaluta Zezeta aka Blackman.
Kama kawaida, hawa ni waliko wangu wa siku ya leo tukiwa nao ndani ya studio nzima Radio Ngoma ya Amani, na tunaendelea kuchakachua mawili matatu. So nikianza na wewe Jackson. Jackson, watu tumekuzoea kukuona hapa nyumbani sana, lakini kwenye mitandao ya internet tumeenda kuona mambo mengi umepost ukiwa Tanzania, ukiwa wapi, lakini sijui ungetaka kujua, je, wewe kwenda kwako Tanzania ulikwenda kukaa aidha ulikwenda kikazi tu?
Ya kiukweli kwamba Tanzania nilienda kikazi na huku ndo nyumbani, lakini kule nafanyia kazi kule. Yaani kikweli ni kwamba kazi zangu sasa hivi nazifanyia Tanzania na hapa nyumbani naweza kuja kufanya au kuja kutembea tu, lakini kazi zangu nyingi sana nazifanyia Tanzania sasa hivi.
Hivi unakwenda Tanzania peke yako aidha unaenda na Kaluta?
Kwanza nilienda peke yangu, lakini kwa mfumo huu sasa au mara hii tunaenda na Kaluta.
Kaluta, nimeona post kwenye mtandao ukiwa na taji moja ukiwa pamoja na Jackson. Sijui taji ile umechukulia wapi wakati tulitegemea kwamba mtakuwa mko Tanzania.
Ya, hiyo taji tumechukua tukiwa Uvira kwa sababu kuna mashindano ambayo walikuwa wameorganize pamoja na MM Bondo kule Uvira. Ikabidi washindane macomedians kutoka Baraka pamoja na wale wa Uvira. Kwa hiyo tulivyoenda kuperform kule tukawa tumejinyakulia ushindi, ndio wakatupatia zile taji au zile tuzo ambazo tulizichukua. Nikawa nimezipost moja kwa moja.
Jackson, tumeweza kushuhudia video zako nyingi sana ambazo zinapiga Tanzania, hususan napigia ndani ya kambi. Sijui licha kuwa kufanya kazi zako ukiwa ndani ya kambi, una maana kitu gani kabisa?
Unajua kule kuna ndugu zetu wengi sana. Nilivyoenda Tanzania, nilivyokuwa Dar, wenzetu wa kambini walinidai ili niweze kufika kule, na nikafika kule kweli nikuta ndugu zetu wengine wana vipaji, basi ilibidi kuungana nao ili kuweza kuwakuza zaidi kipaji chao.
Okay, kama kawaida kabisa. Sijui upande watu wamesema kwamba eti badala ya Jackson kuanza kuonyesha njia ya mafanikio ameanza kumsahau Kaluta na kusahau kwamba walitoka mbali na yeye vile vile. Sijui maneno hayo unachukulia vipi wewe kama msanii au mwanacomedy mkubwa hapa tarafani Fizi?
Hiyo maneno ipo na naisikia, lakini hawajui ninachokifanya. Sasa leo hii wategemee kumuona Kaluta naye pia amepotea, yani ameondoka, yani na yeye yupo Dar es Salaam kama alivyo.
Hivi ningetaka kujua Kaluta, upande wako nani ambaye ni mkubwa wako kwa kazi ya comedy?
Ya, mimi nina muongozi, sina mkubwa kwenye komedi ila na muongozi ambaye ni wa kizazi kipya. Yule ni muongozi katika mambo ya sanaa. Unajua akiweka sijui casting, anamchagua mtu alafu anaiongoza ile casting inapokwenda. Kwa hiyo mimi nina muongozi, sina mkubwa wa sanaa.
Hivi ningetaka kujua wa kizazi kipya na Kaluta ni wote ambao wanatoka ndani ya kundi moja aje kila mtu anafanya kazi kivyake?
Ukweli ni kwamba sisi wote tunatoka kwenye kundi moja ambalo ni kundi inaitwa Kizazi Kipya Comedy.
Okay, tukiendelea kwako Kaluta ni kusema kwamba unaonekana katika video nyingi nacheza kama vile Zezeta. Sijui kwa nini umetaka kuchagua sehemu hili wakati hautaki kucheza serious.
Hiyo inatokana na kiongozi anayeongoza mazoezi yangu ama sijui casting yangu ambaye nimesema ni wa kizazi kipya ambaye ni Jackson. Yule ndo alipanga sinema. Unaona akipanga sinema lazima anaangalia inaendana na mtu fulani. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi inabainika kuwa mimi naweza zile sehemu sana. Kwa hiyo ndo ananipachika pale. Mara nyingi nacheza pale kwa sababu yeye ndo ananipachika.
Okay, mimi nazoea kumuona wa kizazi kipya kwenye video zake nyingi sana, nataka kuigiza sehemu ya yeye kuitwa baba. Sijui aweze kuitwa mtoto kwenye video zako, ukiangalia kila video inacheza kizee wakati wewe bado kijana.
Ni kulingana na karata ambayo nilionayo na ni kitu ambacho labda nimejichagulia mwenyewe. Kama sasa hivi kama alivyosema jamaa Kaluta, yeye na yeye karata yake ni ile kuwa zezeta. Kwa hiyo tumejichagulia vitu viwili hapo tofauti. Mimi nacheza kama baba, yeye anachukua ile peji ya kuwa zezeta. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho kipo ndani yangu.
Ya wa kizazi kipya watu tunasema kwamba eti wakati tunaongea Kiswahili ndani ya movie zako unakuwa tofauti sana Kiswahili ambacho tunaongea hapa kwenye redio. Sijui tofauti uko wapi na kwa nini hataki kuongea kile Kiswahili Isaac ambacho tunakiongea hapa.
Unajua ninapokuwa nazungumza vile, yani nakuwa nimeshakuwa kwenye kazi.
Hiki kile ni Kiswahili cha kazi na hichi hapa ni Kiswahili cha kawaida tu. Labda niseme kwamba ni unajua kuna vitu vingine mimi labda mimi kama mimi nyumbani wala hata hawajuagi kama nafanya kazi hii. Kuna wengine hawajui na wengine wanabisha kwamba sio mimi, haswa watu wanangu. Mwanangu ukimwambia kwamba huyu ndo babako anasema hapana, kwa maana hajui, hajawahi kuona baba anafanya utundu nyumbani. Lakini nikiwa kazini naonesha mambo yangu.
Kaluta, hivi tukienda kwenye kundi la Wakizazi Kipya Company, okay, ni taji ngapi ambayo ushawahi kuchukulia kama vile mashindano ambayo yanatokea katika sehemu tofauti ameenda kuchukua taji hizo? Ni ngapi?
Ya kwa sasa hivi naweza kusema ni taji moja kwa sababu tangu tuanze comedy ndani ya Kizazi Kipya Comedy, tulikuwa bado tujawahi kushiriki katika mashindano yoyote. Labda Best hapa ndio ashawahi kushiriki na mwanakomedi kutoka Bukavu ambao wanamuita Mwanda. Aliwahi kushiriki na mwanakomedi ambaye anatoka Uvira ambao tulienda kuchuana naye katika mashindano yaliyoandaliwa hivi siku mbili tatu zilizopita. Na wakati huo walikuwa watoi taji zozote, ila vijizawadi vidogo vidogo ndio walikuwa wanatoa, na Best alivipokea. Kipindi hicho nilikuwa mimi nipo, ila nilikuwa mdhaifu kidogo. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni taji moja ambayo niliwahi kuipokea, ambayo tumeenda kushindana na watu wa Uvira tukiwa Peace pamoja na wa Kizazi Kipya.
Okay, tunarejea kwa Kizazi Kipya. Nasikia kwamba eti badala wewe kwanza kwenda Tanzania, inakuwa makazi yako hapa inakuwa machache sana, kuna hautaki tena kutoa movie mpya hapa nyumbani na wasanii hapa nyumbani. Sijui imetokana na nini kabisa. Inaonekana kwamba wewe kwenda kule unaweza kusahau nyumbani.
Hamna, wala hata sijasahau nyumbani, ndio maana nimekuja na nimefanya kazi moja hapa. Nilivyokuja nimeshafanya kazi moja, lakini sio kwamba nimesahau, no, hapana. Na kule nilipo naenda kujifunza yaliyo mengi sana, na isitoshe wale ni watu kidogo ambao wameniinukia kwa kazi, so ninapofanya na wale nakuwa naongeza kitu fulani kwenye mafanzi wangu, isitoshe pia kwenye jamii yangu, na kile ninachokipata kule nakileta huku na share na wanangu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo.
Hivi tungetaka kujua tangu uanze kazi yako ya comedy, nahisi kwamba unakuwa katika njia yenye mafanikio, na tukiwa katika harakati kubwa kabisa kuweza kusambaza kabisa comedy ya nyumbani, watu wameshaanza kuijua, maana ameshachukua tunzo huko Uvira, ambayo ilikuwa kitu ambacho kilikuwa sio rahisi msanii kutoka nyumbani hapa Baraka sana territory yetu ya Fizi kuchukua tunzo sehemu nyingine inakuwa vigumu, lakini kwa sasa kwa uwezo wako na kwa uwezo kubwa kabisa wa kundi lenu mfanya kazi kubwa kuweza kuchukua comedy hiyo. Sijui umesha kuona na comedy wangapi wakubwa peke yako kuonana nao?
Kiukweli nimeonana na makomedia wengi sana. Yeah, nimeonana na wengi. Tukienda upande wa huku, yani upande wa nyumbani, haswa tuende sehemu za Shaba huko, mangambo ya Kalemi, nilikutana na wasanii wengi sana, makomedia wakubwa sana ambao tuliweza kushare nao. Isitoshe tukienda upande wa huku nini Bukavu pia niliwahi kukutana na makomedia wakubwa wakina Mwanda, na hivyo hivyo pia Uvira hawa jamaa wa Ungabo na Zeni nao pia nimekutana nao. Tukienda sasa tutoke nje ya nchi tuingie pande za Tanzania, ndo nimekutana na wengi wengi zaidi. Nimekutana na Kingwendu, nimekutana na Maufundi, nimekutana na wale wengi sana, Wajoti wa nani wote nimekutana nao. Kwa hiyo ni wengi tu ambao nimekutana nao na tunashare vitu vingi na najifunza yaliyo mengi sana ambayo yananipa nguvu pia na yananipa ujuzi mwingi sana ili kuweza kupambana na kuonesha kwamba territory yetu au komedi yetu inazidi kusonga mbele zaidi sana.
Siku hizi ukifuatilia muziki wa nyumbani tunakuwa unasikia sauti zako. Sijui unaanza kuimba tena, unaanza kuhama kazi ya comedy aidha.
Ya, unajua comedy sio kucheza movie tu, hata kuimba pia unaweza ukaimba kwa comedy. Kwani ukiangalia katika nyimbo zangu zote ninazoimba, si kwamba naimba mimi kwamba niimbe kama anavyoimba sijui Diamond, no, hapana. Lakini mimi naimba yani nasema kwa comedy, yani nasema, yani wananiingiza ndani kama sauti yangu unasikia inavyozungumza, yani ni kuzungumza, si kwamba naimba. Na nikiimba naweza kuimba, lakini sasa siwezi kuimba kama wanavyoimba wengine wakina Diamond na wengine, no, hamna. Lakini naimba kwa kuzungumza, na hicho sio kwamba mimi ndo nimekianza, hapana. Wana comedy wengi na wale walionitangulia waliwahi kufanya hivyo, waliwahi kufanya comedy na kufanya mziki. Kwa hiyo hivyo ni vipaji. Nilikuja kujigundua kwamba nina kipaji kingine pia cha kufanya kwenye mziki, kumbe naweza kuzungumza au kuimba.
Kaluta, na nazoea kuangalia comedy za nyumbani, lakini sijaona comedy ambayo unafanya peke yako bila wa Kizazi Kipya. Sijui ugumu uko wapi, hauwezi kujilidi mpaka ulidwe.
Unajua unapozungumza ni kweli, ila kuna comedy ambazo nimezifanya peke yangu. Tatizo ni kwamba comedy zote ambazo unazoea kuziona zilikuwa zinapita kwenye edition mbalimbali, lakini siku hizi tunategemea mfumo mpya wa kufanya comedy na kuzituma YouTube. Kwa hiyo kama unaingia YouTube katika channel yetu ya Fizi Kwetu TV utaangalia comedy zangu kumradhi nyingi ambazo zipo na zinafanya vizuri tu.
Narejea kwako wa kizazi kipya, nasikia kwamba bado wa kizazi kipya kuna Tanzania ameonekana kwamba ameshakuwa na mke kule. Sijui tatizo inachukulia vipi, nyumbani za ukweli au za uongo? Hii ni personal question.
Oya mwanangu, hiyo ni kweli. Lazima, si unajua sisi wanaume bwana. Wabembe tunasema mbuka chivili na makambo mawili. Kwa maana hiyo ni kweli nimeoa na mwanamke sasa hivi yuko kule, na Kongo pia na mwanamke. Yaani Tanzania na mke, Kongo na mke pia.
Kwa hivyo inaonekana kwamba Kongo nyumbani, Tanzania nyumbani, au sio?
Kama kawa, yaani ukienda Tanzania karibu kwa wakizazi. Ukienda Kongo.
Vipi kwako Kaluta, sijui umeshakuwa na jiko aidha bado unatafuta jiko?
Da, mimi mwanaume ndugu yangu, mimi nina jiko. Nina jiko kabisa, tena na mtoto mmoja.
Fresh sana tukiwa ndani ya mjengo mzima kwenye kipindi cha wasanii siku ya leo. Mimi ni Ramsey Ramadhani, yani RAMSE, tukiwa kipindi cha comedy siku ya leo nakutana na Kaluta pamoja na wakizazi kipya kama ulivyomzoea Jackson. I'm sorry mashabiki, tuko busy ndani ya studio hapa. Okay, Jackson, ningetaka kujua kwa sasa katika mzunguko wako utakuwa hapa kwa muda gani na mangapi ambayo umepangilia kufanya hapa nyumbani kama kawaida yako, kwa sababu kuja kwako hapa watu wanategemea kwamba kutakuja mapya na vile vile utaonyesha watu mapya kulingana na experience ambayo inaenda kuongezea nchi jirani na pia kwingineko huko.
Ni kweli mashabiki zangu walitarajia kwamba labda naweza kuwashtua kwa show nini au kitu fulani, lakini da, nimekuja kimya kimya sana. Kiukweli hapa nilikuwa sina muda. Muda wangu ulikuwa ni kama wiki mbili tu, na wiki mbili zangu zimeisha, kwa hiyo hivi nataka kurudi. Kwa maana hiyo shabiki zangu watanisamea sana sana, ila najua kwamba nikirudi mara nyingine lazima niwashtue na kitu kama show nini, tupige show, tu enjoy, tufurahi. Ila sasa show ambayo tulioifanya tumefanya ni mashindano, na haswa zaidi sana hiyo ndio ilionileta sana, ilikuwa ni yale mashindano tuliyofanya Uvira. Pia nakuja kumchukua best wangu ambaye ni Kaluta Zezeta, tunaondoka naye.
Fresh sana, najua watu wa mtu mmoja. Sijui kuondoka kwako Kaluta tunasemaje? Je, uko tayari kuondoka aidha na bana bana kidogo?
Unajua mtu ni kutafuta maendeleo yake, maendeleo ya kazi yake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nitakataa kuondoka. Kuondoka nitaondoka. Ila niwahakikishie kwanza mafanzi wetu ambao wanasupport Kizazi Kipya Comedy, hatuwezi kuondoka na hatujaacha kitu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunakitengeneza soon kitatoka. Tumecheza na 00 mmoja kutoka Kalemi ambaye tulikutana naye huko, tukawa tumefanya pamoja na Kizazi Kipya. Kwa hiyo watu watarajie vitu vizuri, na vile vile tukiondoka watu watarajie kwamba tunaenda kutambulisha comedy ya nyumbani katika maziwa makuu.
Kwako kwa kizazi kipya, sijui umeshafanya comedy nyingi sana, sometimes siwezi nikazicount zote kwa sababu ni nyingi, lakini ningetaka kujua ni comedy ipi ambayo peke yako ukiona unasema hii naitaka zaidi sana miongoni mwa comedy zako zote.
Da, si hatari. Yaani comedy ambayo huwa inanikosha sana moyo ni comedy inayoitwa Ikondo. Yaani hiyo huwa naikubali sana. Ile bwa mkubwa kuchu. I say, yaani nikiona comedy hiyo huwa nafurahi sana sana tu, hata nikiwa wapi huwa nacheka. Kuna hiyo kabisa ndo comedy ambayo kidogo huwa inanisisimuaga sana.
Ya sijui ndani ya comedy hii ambayo nasema comedy ya Ikondo Bwa Mkubwa Kuchu, ni sehemu gani ambayo unaipenda sana wewe ndani ya comedy ile?
Ile da, ni nyingi ndugu yangu, zote zinanifurahishaga sana.
Yaani sehemu gani?
Zote, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimecheza. Kwa hiyo kuna vitu vingine nikiviangaliaga na najihisi kwamba mimi zezeta kweli, yani mimi bwege kweli, ila zote zinanifurahishaga. Lakini sini ambayo kidogo waga najihisi nasema hii da, hapa nimefanya vizuri, ni ile sini ambayo nilienda kumfumania kakaangu anatoka Misisi nikiwa na kuku afu akanipa buti. Ile sini kidogo naionaga inanikoshaga na mimi sana sana.
Fresh sana, lakini nategemea kuona kwamba eti kupitia movie zenu na kuna kuwa mtu mwingine ambaye anaingia hivi na Kiswahili sijui Kiswahili cha tofauti kidogo hivi katika movie za kizazi kipya. Sijui yule jamaa iko katika kikosi cha wa kizazi kipya company aiza
Ni jema gani? Maana nimeicheza na watu wengi sana sasa.
ule jamaa ndani ukiangalia ile picha ya tuseme ile seni ya yani unaigiza kama mvuvi, yani kama mfanya dawa wavuvi hivi. Sasa ule jamaa mmoja ambaye alikuwa kama vile anakuja kuombaomba madawa mipo yako hivi, sijui umekumbuka ile scene vizuri ile.
Yeah.
Ya yule jamaa yuko katika kundi aiza.
Amna, yule jamaa tupo naye, yule ni jamaa wa Uvira, anaitwa Asmani Rosha. Ya, yule ni jamaa wa Uvira, bali nilimchukuaga tu afu nikamfunza kile Kiswahili, maana besti alikuwa hayupo, alikuwa naye yupo kwenye ziara zake za kibinafsi. So ikabidi nimchukue nikawa nampa kile Kiswahili, akawa amefanya vema kwenye ile filamu. Kwa hiyo nimemfunza tu kwa dakika chache mwisho akatengeneza kama tulivyokuwa tumepanga. Kwa hiyo lakini si kwamba ni mtu wa kundi letu la Kizazi Kipya Comedy, no, hayupo nasi.
Fresh sana nakwambia mpendo, tutaendelea kusukuma kurudumu kama kawaida, nakwambia kila njia na mafanikio yake, kila hatua na kiwa ni funzo la kesho. Kwa hivyo lazima tukaze buti. Sijui unaweza kuambia kitu gani kwa mashabiki zako wa hapa nyumbani na vile vile mashabiki wa nje ya nchi, hata pia wa nje ya tarafa la Fizi. Sijui utawaambia kitu gani kuhusu kama vile neno lako na product na mpango wa kazi yako mzima. Sijui mabadiliko yatakuwa wapi na kipi unaandalia kufanya kabisa kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki zako sana hapa Baraka. Najua kwamba wewe ni mtu ambaye unaonekana kumeshakuwa na mashabiki, umeshakuwa na jina kabisa hapa nyumbani, na hivyo inapelekea labda watu nategemea lolote kutoka kwako. Sijui unaambia mashabiki wafanye kitu gani, waandalia kitu gani kwa sasa?
Ni kweli, kwanza mashabiki zangu nawapenda sana, hakuna mimi bila wao, na wao pia wazidi kuniangalia na kuangalia kile ninachokifanya, maana nipo kwa ajili yao na nakwenda nje ya nchi kutangaza kazi ambazo tulizonazo au vitu ambavyo tunavyofanya kwa ajili ya kufurahisha pia na kuelimisha ndugu zetu. Kwa maana hiyo ni kwamba program ambayo nilionayo sasa hivi ndo kama yale niliyosema kwamba tumefanya kazi moja ambayo tutawachia wasibaki na upweke, lakini ingine project ambayo tulionayo tunaingia Uganda kufanya show. Tutaingia kwenye kambi ya Uganda na best wangu ambaye ni Kaluta Zezeta. Safari hii tunaelekea direct hadi Uganda kwenda kufanya show, ikibidi hata Kenya kwenye kambi ya Kakuma Kenya, nayo pia tutafanya show. Kwa maana hiyo tupo kwenye ziara kidogo nje ya nchi. Hicho ndio kitu ambacho tumekipangilia.
Anyway, basi ningetaka watu waaminie kwamba Jackson ambaye yuko ndani ya mjengo hapa ni yule yule Jackson ambaye anamzoea kwa kuweza kupitia sauti yako ambayo tunaizoea. Basi kidogo tu kwa husu Radio Ngoma ya Amani, watu wapate kusikia kama ni Jackson kweli. Baada yako tunakuja kwa Kaluta kumalizia malizia.
Bila redio Ngoma ya Amani hakuna maendeleo yenyiko naendelee. Kwa hiyo bakanda benu mbuka inu etu esengele yose abenu bali uli ungwelila redio Ngoma ya Amani ikitoko yenye masafa nyiko 88.8 FM tekenena upati misau ya bene bene lunge ya mahano na mubwela bino shekenene babucho wenu laliyo Ngoma ya Amani kitoko.
Ya basi kwako Mheshimiwa Kaluta, sijui unaweza kuperform vipi hapa, twende mdogo mdogo.
Kuperform sio kazi kwa sababu mambo yote yapo hapo.
Niko nabambia hivi, mwanje penda radio Ngoma ya Amani. Inapatikana Misisi, inapatikana Lusenda, inapatikana hapa kwetu Baraka. Ukiangalia hapa kwetu Baraka, inapatikana mkate 28.9.
Wait.
Kwa wiki kumraji. Ukiangalia Lusenda inapatikana 90.0. Ukiangalia kule Misisi inapatikana 90.0. Kwa hiyo tusikilize radio yetu ya Ngoma ya Amani. Hii njo kiboko ya malalio yote hapa muvile yetu ya Baraka. Tunawapenda sana.
Asante sana kwambia, kama kawaida mpendwa msikilizaji, tulikuwa nao wasanii comedy kama unavyosikia masauti zao, najua umewakopi vizuri, ukisikia bwana mkubwa Kuchu, tuko pamoja nao ndani ya mjengo mzima na 9.9 FM. Mimi naitwa Ramsey Ramadhani, yani RAMSE, wanajua mengi zaidi utakuwa unawajuza tu, maana kazi zao zinaendelea kama kawaida. Ikiwa ni mshabiki, subiria mazuri kutoka kwao, lakini umesikia program ikisa imekupangilia hapo na panga kutoka na kwenda kufanya mazuri kwa ajili ya kuweza kushangaza mashabiki. Basi ikiwa mzalendo, sambaza upendo, hakikisha kwamba ukitaka kuona channel zao upitie tu, sijui ungetaka kuambia
Kutaka kujua chaneli yetu ni kupitia kazi zetu, ingia kwenye Fizi Kwetu TV, Fizi Kwetu TV, uandike tu pale Kizazi Kipya, ama ukiingia tu kwenye Fizi Kwetu TV ukiangalia mambo yetu yapo pale.
ya ukitaka kuangalia comedy zenu kama kawaida ya.
Ya kazi nafikiri tuna peji zipo takriban kama tatu. Kuna hiyo hapo ya Fizi Kwetu TV na kuna Beyond Vision TV nayo pia ipo Beyond Vision TV, na kuna nyingine ambayo ni King Metros. Kwa hiyo hizo ndo peji tatu ambazo tuko nazo. Unaweza ukaona kazi zetu kwenye Fizi Kwetu TV, unaweza ukaona kazi zetu kwenye Beyond Vision TV, na unaweza pia ukaona kazi zetu kwenye King Metros. Kwa maana hiyo hizo ndo peji ambazo tuko nazo.
Anyway, unaambiwa kwamba ili tutake kuona kazi zao angalia tu Fizi Kwetu TV, usisahau kusubscribe na vile vile hata kulike page zao, itakuwa inafanya mazuri kwa sababu kwetu kwanza. Mpenda kwao ndio atakuwa anafanya kazi nzuri, ukikataa kwa utakuwa mtumwa. Kwa hivyo ndio maana nasikia hata kwenye comedy zao wana perform katika lugha ya Kibembe, hata Kiswahili kidogo, lakini sio lugha za kigeni, kwa sababu nataka kuonyesha kwamba nyumbani tunaweza, na hivyo wanataka kubadilisha mambo yakawa kawaida kwa watu wa nyumbani, vile vile watu wa kwingineko wapate kufahamu kwamba hata Fizi tunaweza, au sio baba?
Yeah.
Yes.
Kama kawaida, mpendwa msikilizaji, sina mengi ya kubonga, bali nakwambia huu mwanzo sijakuwa mwisho, lakini mengi zaidi utakuja kujuza namna gani wanatembea, na hata wakiondoka utafahamu kuna tunaendelea kusababisha upendo kwa basi. Ukiwa ndani ya Radio Ngoma ya Amani hapa, sambaza upendo. Ukiwa mzalendo, sina mengi ya kusema, unijali sikujali, bu.